Kiukweli inaniliza sana napokuta miradi imesimama, hakuna kinachoendelea na tatizo hatuelewi liko wapi. Yaani hapa hamna vifaa, hamna chochote kinachoendelea. Wameweka uzio hivi, wamekinga watu wakwenda kujisaidia, watu wakwenda kufanyaje? Hakuna kinachoendelea, hakuna vifaa, hakuna nini. Yaani mimi mpaka nashindwa kuwaelewa, nimechanganyikiwa kwa kweli. Nasema hivi, nataka niongee kitu kimoja. Sisi hatukuja hapa manispaa kwa ajili ya kuonyesha sura zetu. Sura zetu sisi zinatazamwa huko kwa wananchi waliotutuma tuje tufanye kazi. Kinachosikitisha ni kuona miradi hii imefeli. Imefeli wapi? Na kama ni TAMISEMI, basi nimuombe Mheshimiwa Rais, mimi kama mama mwenzake, aliangalie kwa jicho kubwa sana idara ya TAMISEMI. Kama kuna fedha zimekwama, basi watuletee fedha. Kigoma tuache sisi madiwani, miradi yote inatekelezwa. Hatuwezi kuwa madiwani wenye maneno, tunahitaji tuwe madiwani wenye matendo, na tuache legacy kwa mkoa wa Kigoma kwamba kuna kitu tulifanya sisi kama madiwani. Sasa hapa tunaacha nini? Tumebakiza 3 months tunaondoka kwenye udiwani, hakuna kitu chochote tumeacha. Kiukweli mimi nataka niseme hivi, aliyekwamisha mradi huu tunamlani sisi madiwani, haki ya Mungu tunamlani. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele tangu Mstahiki Meya ameanza. Wakati ameingia madarakani alianza kuzungumzia miradi ya taktiki. Mpaka saa hizi mnataka tuwaachie watu wengine ndio waje waseme walifanya kitu, wakati sisi hii miradi tumeipigia kelele sana. Jamani, mnataka tumwage lazi? Mnataka tumwage lazi au ni mwage lazi jamani?
Basi mama, basi.
Ni mwage lazi. Mimi ni mama naumia. Wamama wenzangu pale wamekaa na mandoo hawaelewi hata wafanyeje. Kiukweli ninasikitika sana. Mheshimiwa wangu Rais, mama ambaye amekuwa na legacy kubwa katika hali ya kutafuta miradi na mpaka watu wamefika hatua kwenye mitandao wanamsulubu kwa ajili ya safari za kwenda nje. Mama amefight, ameleta fedha, World Bank wanatuletea fedha. Wapi tumekwama Kigoma? Kigoma jina letu hili, Kigoma hili tunatakiwa tulibadilishe. Haki ya Mungu, hakuna vitu vinaenda. Tatizo ni nini? Mnasema sisi Kigoma ni wabishi. Tuna ubishi kwenye nini sasa kama miradi haiendi? Tumeajiri wataalamu, serikali imetuletea wataalamu, nini kinakwamisha hapa? Mimi nimeongea kwa uchungu sana kiukweli, nalia kwa ajili ya Kigoma yangu. Kigoma yangu inaniliza sana. Haiwezekani miradi ya pesa nyingi tumejitahidi sisi madiwani, halafu hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Rais, mimi naomba unisikie. Mimi sikuja kuchukua udiwani kwa ajili ya kuniangalia sura yangu. Hii sura yangu mimi sikuileta ije iangalie. Nimeleta wananchi ili waweze kupata maendeleo. Tuache legacy, naacha nini? Alafu kesho nitasimama niseme naomba udiwani tena. Siwezi kugombea kama miradi inafeli hivi, siwezi kugombea, nitakuwa mnafiki sana. Mstahiki Meya na madiwani wote wamejitahidi kuzungumzia miradi ya taktiki, lakini mkoa wa Kigoma una nini? Tabora miradi inaenda, mikoa mingine inaenda. Why Kigoma? Kigoma mna nini jamani? Tumuombe Mungu, haki ya Mungu mimi nawaambia tumuombe Mungu, kuna shida hapa. Na kama wazee hamtambiki, mtambikie basi miradi iende. Ukweli mimi nawaambia vijana wenzangu, nawaambia wazee wangu, fikeni hatua, yani kama ni kutambikia mtambikie, kama ni kuomba Mungu tuombe Mungu. Kigoma kuna shida.
Mtu anapopewa mradi kama huu ni lazima kwanza aonyeshe bank statement ambayo inayoonyesha ana balance gani kwenye akaunti yake. Maana yake shughuli zinapofanyika, kama serikali haijampa ile advance payment, anakuwa anaendelea na hela zake. Sasa kimsingi ni kwamba kama TAMISEMI ndiyo inayosababisha haya, watu wa TAMISEMI, waziri wa TAMISEMI Mohamed MCHENGERWA aone namna ambavyo Kigoma inaharibika, aone jinsi ambavyo miradi haiendi. Lakini sisi hatukuja kuangalia miradi, hatukuja kuangalia mabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya hata haya madude haya makofia tuliyoyavaa tukiwa Mwanga ndio yamenunuliwa leo hii, yameletwa tukiwa pale pale, ndio tunapewa tuvae hapa. Tumeachana mwenyewe mapya kwenye makaratasi. Kwa hiyo maana yake wanafanya hivi vitu kama zimamoto. Hasa sisi haya majaketi sio mradi, haya makofia sio mradi, tunachokitaka ni mradi ufanyike. Kama TAMISEMI hawataki watuambie, waziri wa TAMISEMI aseme. Lakini waziri wa TAMISEMI hii kampuni anaijua vizuri, anajua tatizo lake la hii kampuni. Kwa nini haiondolewi hii kampuni? Tunahitaji kampuni hii iondoke, watu wapo wa kufanya kazi, waletwe wafanye kazi. Lakini vinginevyo maneno, michezo, mizaha kwenye hili hatukubaliani nalo. Tunao uwezo wa kufika kokote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikishindikana, mimi kwa nauli yangu na madiwani wenzangu niko tayari kuwalipia tukamwone Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuyaeleze makubwa kuliko haya.
Haiwezekani vitu vya namna hii.
Miradi imefeli tena sio kidogo. Mimi naomba niseme. Kwanza mimi na wasiwasi na mkandarasi mshauri. Mimi nazungumzia habari za mkandarasi mshauri kwa sababu naangalia miradi yote anayoisimamia kwenye halmashauri yetu, kwenye manispaa yetu, yote haiendi. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba amekuja kwa niaba ya kuja kukwamisha miradi hii au amekuja kwa niaba ya kuja kuduharibia au kuja kujenga. Kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia miradi yote ambayo ameisimamia kwenye manispaa yetu, yote imesimama. Na mimi naomba niendelee kusema, na sisemi kwa nia mbaya, mkandarasi huyu hadufai, mkandarasi mshauri. Hili sisemi kwa kumungunya maneno. Haiwezekani wananchi wanahangaika, wanasumbuka, wanateseka, lakini fedha zimeshatoka. Lakini si hivyo tu pia, hata kama fedha zingekuwa zijatoka, wakati kabla hajapewa tenda, ni lazima aonyeshe fedha alionayo. Fedha alionayo inafanya kazi gani? Mstahiki Meya, mimi naomba niseme hawa wote hawafai, kuanzia mkandarasi mshauri wa serikali, lakini sio mkandarasi mshauri tu, hata mkandarasi mwenyewe, wote hawastahili kuendelea kusimamia miradi hii. Kwa sababu na bahati mbaya sasa, ukiwauliza kuhusu ukwamaji wa miradi, wao wanasema hatuwezi kufanya chochote kile kwa sababu wana nguvu TAMISEMI, na TAMISEMI ndio imewasimamia. Sasa hili jambo linatutia huruma sana. Kigoma ndio imekuwa sehemu ya kuja kuchezea. Kigoma ndio imeonekana ni sehemu ya kuja kuibia fedha. Hili jambo hatuwezi kulikubaliana nalo. Mimi naomba niseme hawa watu hawastahili. Hawa watu hawastahili. Mstahiki, naomba niwasilishe.
Ni mwakilishi wa kampuni ya Saba Engineering inayosimamia mradi wa Package 2 wenye masoko mawili, kuna Mwanga Market na Katonga Fish Market. Jumla ya mradi huu una thamani ya bilioni 16.495. Bilioni 16 tuseme point tano. Mkataba huu ulisainiwa tarehe 2 Novemba mwaka jana na kazi rasmi waliruhusiwa kuanza tarehe 30 Desemba mwaka jana. Itatakiwa iishe baada ya miezi 12 ambayo itakuwa ni tarehe 30 Desemba mwaka huu 2025. Mkandarasi ameshakuja site kama mnavyoona, ameanza na kazi ya kusafisha kidogo na kufanya fencing, ndio huku amefanya Mwanga na Katonga pia amefanya. Kwa hiyo anaendelea na utaratibu mwingine sasa wa kufanya ile setting out ya majengo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo aiko nayo.
Kwa Baraka Naibu Harupori, ni meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Nimekuja hapa kama mwenyekiti wa kamati ya fedha. Ndugu zangu wananchi ambao mlioko hapa, na waombeni niwaambie mradi huu unatekelezwa kwa fedha za kiasi gani. Huu mradi bajeti yake ilikuwa ni bilioni 19. Bilioni 19. Kila bilioni moja ina milioni 1000 mara 19. Wakati mradi huu unatangazwa, waliomba wakandarasi mbalimbali. Mkandarasi huyu ndiye aliyetenda kwa bei ndogo kuliko wakandarasi wote. Akatenda kwa bilioni 16.495. Na maana katika bilioni 16 na milioni 500 imekosa milioni 50 tu zitimie milioni 600, bilioni 16 na milioni 500. Sasa walikuwepo wakandarasi wengine waliotenda kwa bilioni 19 hiyo hiyo, na walikuwepo wakandarasi wengine waliotenda kwa bilioni 18, walikuwepo wakandarasi waliotenda kwa bilioni 16 na milioni 800. Lakini huyu mkandarasi alivyotenda, alitenda kwa bei ndogo, na nafikiri ndio maana alipata mradi huu. Wakati amepata mradi huu, sisi madiwani baada ya kuonekana kwamba mkandarasi ni huyu, tulimkataa. Lazima niseme ukweli. Tulimkataa kwa sababu inawezekana namna alivyopatikana hakupatikana kihalali. Na mpaka tukaenda mbali zaidi, tukasema kwamba tunaomba tujue uwezo wake, amefanya kazi wapi wa pesa nyingi kama hizo bilioni 16. Lakini tuliambulia zero, hatukuona. Na tukahoji kwamba hata kama basi hakufanya mradi wowote ule, tunataka tujue kiwango gani cha mtaji alionao. Hatukuwahi kuletewa.
Sasa nasema hapa mbele ya vyombo vya habari, TAMISEMI panatakiwa serikali pachunguze sana. Hawa wakandarasi wanapatikana kupitia TAMISEMI. Sisi tunakuja kuletewa tu kwa maana kusaini mikataba. Lakini alikuja hapa waziri mwenye zamana Mohamed MCHENGERWA tarehe 12 mwezi wa 8, tukamuomba tukutane naye sisi madiwani, akatupa hiyo nafasi, tukakutana naye, tukamwambia Mheshimiwa Waziri, tumepata miradi mikubwa sana katika mji wetu wa Kigoma wa bilioni 16.5, lakini mbona mnatuletea wakandarasi wasiojiweza? Sisi huyu mkandarasi tumemhoji, tunataka tujue uwezo wake, hatukuwahi kuona. Tunataka tujue kwamba kiasi gani cha mtaji alichonacho, hatukuwahi kuona. Sasa tunataka tuone ni namna gani alivyoruhusiwa kupewa huu mradi wa bilioni 16 ambaye hana mtaji. Mheshimiwa Waziri kitu alichokisema, alimwagiza katibu wake awasiliane TAMISEMI siku hiyo. Siku ile katibu wake alisema yeye akamletea taarifa waziri mwenye zamana. Wao wenyewe wanashangaa huyu mkandarasi alipitapitaje, kwa sababu hata wao wenyewe walimkataa. Sasa kuna haja ya TAMISEMI kuchunguzwa vizuri kule. Lakini ndugu zangu, sisi huu mradi huu uko kwenye eneo la wafanyabiashara. Ina maana kwamba kuna wafanyabiashara wameondolewa katika eneo hili. Yes. Kwa huu mradi ni wa kimkakati. Hapa kuna watu watafilisika, kuna watu wamefilisika. Leo hakuna chochote kile kinachoendelea. Lakini kuna soko la Mwanga. Mnakumbuka ndugu zangu, wafanyabiashara waliondolewa pale soko la Mwanga. Hapa waheshimiwa madiwani wenzangu wamesema hakuna hata nyumba, hata banda la kusema kwamba tunaweza hata mvua ikinyesha kwamba tukajikinga. Hakipo. Halafu leo tunasema kwamba tuna mkandarasi. Ndugu zangu wananchi, mkandarasi mmemwona. Na amesema mpaka mkandarasi mshauri.
Huyo hapa nyuma yako.
Huyu hapa. Huyu hapa. Mkandarasi. Mkandarasi huyu hapa. Na mkandarasi wetu mshauri wa serikali umesema.
Jamaa samahani kidogo. Ili sio eneo la fujo, ni mstahiki meya anasema.
Mkandarasi wetu mshauri wa serikali umesema kwamba una miradi miwili unaisimamia, kwa maana ya mradi wa barabara inayotoka hapa Katonga kwenda wapi? Ujiji. Lakini pia kwenye makorongo, mnakumbuka kama hapa tuna makorongo makubwa sana, yako 7. Tuna daraja la kule wapi?
Kagera.
Kagera. Mpaka leo hata 20% hajafikisha. Wewe leo tukikutana hapa unawatetea wakandarasi. Kuna nini katika hii miradi? Kuna nini? Mnataka tuandamane kama waheshimiwa madiwani wenzangu walivyosema kwamba twende kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa vile mimi nasema sasa kama meya, kwa vile huu mradi haujaanza, ni vizuri mkandarasi ujitathmini, unyoshe mikono ili tumpe mkandarasi mwenye uwezo. Kwa vile hujaingia hasara yoyote ile, haya mabati hata madiwani tunaweza tukachangishana tukayalipa,
Kabisa.
kwa sababu hakuna gharama nyingine yoyote uliyoingia tofauti na mabati. Sisi madiwani tutaacha posho zetu, tutachangishana, tutayalipa. Wewe unyoshe mikono uondoke, tumlete mkandarasi mwenye uwezo. Wewe unasema kwamba haya mabati haya yameletwa baada ya sisi kusema sana kwenye baraza la madiwani, ndio yakaja kuzungushwa. Leo tena tunaenda kukaa kikao kingine cha baraza la madiwani, ndio mnajifanya kwamba mmenunua hizi reflector hizi.
Leo hii.
Sasa sisi tunaenda kwenye vikao maalum, kwa maana ya vikao vya kamati ya fedha, vikao vya baraza la madiwani. Huyu mkandarasi tunaenda kumkataa kwa sababu hajaingia gharama yoyote ile. Sisi tutaenda kumtafuta mkandarasi mwingine. Tumemaliza. Twende.